Mtazamaji, saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2025, wakati wa kukufahamisha taarifa ambazo zimechipuka asubuhi hii ya leo na vilevile kuhakikisha unazipata mchana huu ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu ni kufahamishe taarifa hizo, na ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Likuyani na naibu waziri Enoch Kibunguchy ameaga dunia. Kibunguchy alifariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Kibunguchy ama awali Kibunguchy aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Lugari baada ya kumrithi marehemu mfanyibiashara na mwanasiasa Cyrus Jirongo kabla ya eneo hilo kugawanywa na kuundwa kwa maeneo bunge ya Likuyani na Lugari. Kibunguchy aliibuka kama mmoja wa viongozi wakuu wa kisiasa katika eneo bunge jipya la Likuyani ambapo baadaye alichaguliwa kuwa mbunge. Anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha uongozi wa kisiasa na kuweka misingi ya maendeleo katika eneo bunge hilo changa. Viongozi na wakazi wa kaunti ya Kakamega wameendelea kutoa rambirambi zao wakimtaja Kibunguchy kama kiongozi mwenye uzoefu mkubwa ambaye mchango wake katika siasa za kitaifa na za eneo utabaki kukumbukwa.
It began affecting even blood clots, and they stopped even treating him with his blood clot situation because of the antibiotics that they were giving him for the infection. Then the lungs kept on failing, and then his kidneys kept on failing.
Mheshimiwa passed on. We as a family are really in shock. We don't know. Sometimes you feel as if it's a dream, as if you are not really getting it right.
Sometimes you want to believe it's just a dream. It's like you are waking up to reality today, to realize that Daktari is no more. He's lying quietly in the morgue. And all I can say at the moment is just we need your prayers.
The family has explained to us what happened, the issues of food poisoning and the need for a post-mortem to be done. I think it's only in order that the hospital does that, grants the family their wishes.
Tuangazie taarifa nyingine. Wahudumu wa afya katika hospitali ya Neema kaunti ya Kisii wameandaa maandamano wakilalamikia kutolipwa kwa mishahara yao kwa miezi 10 baada ya bima ya SHA kukosa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 1 kwa hospitali hiyo. Wakurugenzi ama mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Daktari Robert Manduku amesema kuwa wafanyakazi hao wanadai mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 20. Daktari Manduku amedokezea kuwa kucheleweshwa kwa mishahara kumeathiri pia madaktari wanaotoa huduma za afya maalum, na sasa hospitali hiyo inadaiwa na kampuni za dawa huku wakiwa katika hatari ya kupoteza umiliki wa hospitali hiyo. Baadhi ya vitengo vilivyoathirika pakubwa na hali hii ni maabara, wadi na huduma za jumla za afya.
The 9 months, they actually include 4 months of 2024 and 5 months of 2025. The 4 months of 2024, this was actually due to the transition of NHIF to SHA. NHIF, as it is, owes us quite a bit of money for the past, I think, 2 years or so. Cumulatively, SHA has also held most of our money. The last time that we got payment as Hema Hospital is about 3 months ago.
9 months, it's a lot. Right now, our colleagues have agreed and said that at least 5 months and then we can resume to work. But 9 months without a clear picture, without a clear structure on how we are going to be paid.
And we feel that our rights have been violated as per our constitution, yes, being the private entity, but we feel we have reached to an extent of we can't fathom anymore. Our relatives are dying. Some of us, we have been left because we can't handle.
We are asking, we have been told the SHA is not paying. Our concern is, is it only SHA that doesn't pay to Hema Hospital, or it's countrywide for the last 9 months?
Hakuna pesa, si watu waambie chenye cha kufanya, sababu sisi tunaamka kama kawaida, tunaacha familia zetu, watoto wanateseka nyumbani, wazazi wanatuhitaji, tuko na maybe wagonjwa tunashughulikia, wazazi, watoto, chakula, school fees. Like sisi ni watu wazima, sisi ni wazazi, tuko na majukumu ya kutosha.
Na mtazamaji, ni hospitali ya Hema katika kaunti ya Kisii na si Nema nilivyodokeza ilivyonakiliwa. Tuangazie mengine. Viongozi wa kanisa la Global Methodist jijini Nairobi wametoa wito kwa Wakenya kutumia msimu wa Krismasi kuwajali na kuwasaidia wanaohitaji msaada, wakisisitiza umuhimu wa kueneza upendo na amani katika kipindi hiki cha sherehe. Kanisa hilo limewahimiza wananchi kuwakumbuka wazee, walemavu pamoja na watu wanaoishi katika maeneo ya mabanda.
Has gone through before has informed this bill. But as global
We see God as a giver who gave his only begotten Son that we may be redeemed. And for that reason, I urge the church, all of us, to share this great love of our Lord Jesus Christ with each and everyone in the communities where we are coming from. We are centered at the heart of Mathare Slum, and have seen how important is it to share the love of Christ with the larger community. This institution. We have registered religious organized institutions which can regulate the church very well. We are not saying that the bill should be open where the state can take over the church again. We have seen this in the history of Christianity, and we wouldn't want it to repeat itself. So I support that the church be regulated through religious registered organs.
As Global Methodists, we believe in an educated clergy. And the church and the state has coexisted before very harmoniously. We believe that that should continue.
Tuangazie mengine. Rais William Ruto amezindua rasmi njia mpya ya umeme ya kilovolti 132 katika eneo ama kati ya Lessos na Kabarnet, mradi unaotarajiwa kuboresha udhabiti wa umeme katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet. Njia hiyo yenye urefu wa kilomita 65 inapitia kaunti nne ikiwemo Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Baringo. Na katika simulizi ya jinsi umeme huu unavyotarajiwa kuwasha ama kuinua uchumi wa eneo hili, mwandishi wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ni mstari mmoja wa umeme, lakini athari zake ni mwangaza wa matumaini kwa maelfu ya wakazi wa Bonde la Ufa.
Stima inapotea almost karibu 3 times in a week. Wakati wa news usiku stima inapotea, mchana inapotea.
Baada ya kusubiri kwa miaka mingi, njia ya umeme ya Lessos Kabarnet ya kilovolti 132 sasa imekamilika na kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Mradi huu wa kilomita 65 unaunganisha kituo cha Lessos, Nandi Hills na Kabarnet ukipitia kaunti za Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Baringo.
The grid that has been here for years has been run by KPLC, and it's a distribution grid, which is basically a 33 kV.
Mradi huu unatarajiwa kupunguza kukatika kwa umeme na kuboresha usambazaji wa nishati katika maeneo hayo. Awali utekelezaji wake ulikumbwa na changamoto za makubaliano ya miundombinu na fidia kwa wamiliki wa ardhi, hali iliyosababisha mradi huo kuchelewa.
But what we have done today is that we have brought a 132 kV line to reinforce the existing KPLC grid, and that has an immediate impact of reducing power outages by a very huge margin. Actually, for people of Kabarnet, they expect up to 70% reduction by commissioning of this substation. Kabarnet will be able to enjoy power at 99.97% availability.
Kwa sasa miji ya Kabarnet, Iten, Marigat na Eldama Ravine inatarajiwa kunufaika na mradi huu, huku sekta za kilimo na biashara ndogo zikitarajiwa kukua. Serikali za kaunti pia zinatarajia mapato zaidi kupitia uwekezaji mpya. Umeme huu haujaunganisha tu nyaya, bali umeunganisha fursa za matumaini ya maendeleo.
Encouraging investors to invest in Baringo County now, that Baringo County is one of the new counties to have a transmission line plus a transmission substation, something they have never had since independence.
Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Wakazi wa mtaa wa Thome jijini Nairobi wamepinga vikali ujenzi wa majumba marefu unaoendelea katika eneo hilo. Wanasema ujenzi huo unaendeshwa na baadhi ya wafanyabiashara kinyume na mpangilio wa matumizi ya ardhi katika eneo hilo, kwani Thome imetengwa kwa makazi ya familia na si shughuli za kibiashara. Wakazi wanalalamika kuwa hawakuhusishwa katika maamuzi ya ujenzi huo, wakionya kuwa hali hiyo imeongeza hofu ya utovu wa usalama na uharibifu wa mazingira. Kutokana na hali hiyo, wameitaka Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA kuingilia kati na kusitisha shughuli zote za ujenzi hadi taratibu na sheria zifuatwe ipasavyo.
We are feeling very frustrated when you plan to put up your home and you are already in retirement, and now somebody wants to come and put high rise where you can no longer feel comfortable to live in. So it is a very frustrating situation for the residents of this estate.
This was a low density area where only a single dwelling is allowed. Now we can see some flats are coming up. We don't know how, because there was no public participation, and when we were called and we gave our views, our views appears not to have been respected.
This place we've called home for a very long time. We don't know where we'll go if people take up all these spaces with high-rise buildings. So we are calling upon them to relook at the issues of public participation, especially with regards to what it entails and what's the threshold of that public participation before construction commences.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Ili kurahisisha huduma za usafiri kupitia treni msimu huu wa Krismasi, shirika la reli Kenya limeongeza safari zake za treni kutoka 3 hadi 4. Hii ina maana kwamba sasa kuna treni 4 kuelekea Mombasa na 4 kuelekea Nairobi kila siku. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Kenya amesema kuwa serikali imeendelea kuwezesha shirika hilo na kupongeza idadi ya wasafiri. Aidha, amesema mikakati ama mkakati mkuu wa mwaka huu ni kupanua mtandao wa reli kote nchini. Tayari kuna safari za reli kuelekea Kisumu, Nanyuki na Suswa, huku juhudi zikiendelea kuhakikisha usafiri unakuwa rahisi na wa uhakika kwa wananchi.
As you can see this morning, Kenya Railways has been going through a transformation and improvements, and we are the climax of our operations. Why I'm saying this is because this morning, if you are here early in the morning, we ran our first train, which left around 8 o'clock. Now we are running our second train, which is going to Mombasa again this morning. So we have increased our numbers from 3 number trains up and down to 4 trains. We increased the number of trains not only for Mombasa, Nairobi, but now we are operating from Nairobi all the way to Kisumu. We are also operating from Nairobi all the way to Nanyuki. And by the way, the train to Kisumu, fully booked. We cannot accommodate those customers.
Viongozi wa usalama na wazee wa jamii ya Orma na Degodia Bangale, kaunti ya Tana River, walifanya mkutano wa kurejesha amani eneo hilo Uliokumbwa na mapigano ya muda mrefu yaliyosababisha vifo, uharibifu wa mali na hofu miongoni mwa wakazi. Serikali imesisitiza kuchukua hatua kali dhidi ya wanaomiliki silaha haramu na wanaohusika na uchochezi wa vurugu. Mwanahabari wetu Shekale Hassan na taarifa kamili.
Katika ardhi iliyotawaliwa na hofu na machozi, sauti ya amani hatimaye inaanza kusikika. Utulivu unarejea taratibu katika eneo la Bangale, kaunti ya Tana River, baada ya mkutano muhimu uliowakutanisha viongozi wa usalama na wazee wa jamii za Orma na Degodia.
Kwanza kabisa tuweze kuangalia wale ambao wanasababisha utovu wa usalama katika eneo hili, na tumeanza kuchukua hatua. Tumeweza kukamata wengine, tumepeleka kotini leo, wengine tumekamata leo asubuhi, na tunaendelea.
Onyo kali imetolewa kwa wanasiasa wanaochochea vita vya kikabila kwenye kampeni zao na kwa yeyote atakayepatikana na silaha haramu kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Na ningependa kuambia wanasiasa waache ku incite one community against another. If they are desperate for votes, na mambo watafute mahali ingine, not Tana River.
Aidha, kamanda wa polisi kanda ya Pwani Ali Nuno ametoa tangazo kwa wote wanaomiliki silaha haramu kujisalimisha kwa serikali chini ya siku 60, huku akithibitisha kuwa baadhi ya wanasiasa na viongozi wa jamii wanaoshukiwa kuchochea ghasia tayari wamekamatwa.
It is only the state that has monopoly of violence. We are going to carry out a large scale forceful disarmament after 60 days. Kama mtu yoyote ambaye ako na silaha atumie ina amnesty ya 60 days.
Hata baada ya onyo kwa viongozi wa kaskazini mashariki kuonywa kutoingilia kati masuala ya usalama wa kaunti hiyo, matarajio ya wakazi wa eneo la Bangale juu ya amani yangali hai. Shekali Hassan, TV47, Tana River.
Nam, shukran sana mwandishi wetu Hassan Shekale na taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Baadhi ya wagonjwa wanaougua saratani katika kaunti ya Taita Taveta wamekongamana mjini Voi kuzungumzia changamoto wanazozipitia, wakililia serikali ya kaunti hiyo kukamilisha kituo cha saratani ili kukomesha safari za mbali mara kwa mara wanapotafuta huduma za matibabu. Duncan Wangama ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Taita Taveta alihudhuria kongamano hilo kuwasikiliza wakazi hao.
Tibabu huwa tunapata kupitia kwa SHA ambayo sasa ndio imechukua mzigo mkubwa kwa sisi watu ambao tumeathirika na kansa. Tunashukuru serikali yetu sana. Mimi nimeathirika na breast cancer na tayari titi limetolewa, nimebaki na titi moja, ambayo hiyo ni kuonyesha kwamba nilizaliwa nikiwa sawa, lakini nimekuwa mlemavu.
Naugua prostate cancer tangu 2013, 2023. Shida yetu kubwa hapa ni facility, tuletewe facility. Jumba limejengwa lakini hakuna facility, mashine za kufanyia kazi na madawa. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto yetu kubwa, ndio maana tumekutana hapa ili tuweze kutoa huo ujumbe kwa watu wa kaunti waweze kutusaidia, maana tunaumia sana na fare kwenda Nairobi, kwenda Mombasa kuchukua hizo dawa. Kama wangetuletea hizo dawa hapa ingekuwa ni bora zaidi.
Tuangazie mengine. Idadi ya kina mama wanaofariki dunia wakati wa kujifungua imepungua maradufu katika kaunti ya Vihiga, huku kaunti hiyo sasa ikiorodheshwa kuwa ya tatu kote nchini katika kutunza afya ya mama na mtoto. Kulingana na ripoti ya mwaka 2025 ya idara ya afya kwenye gatuzi hilo, vifo vinavyotokana na hali ya ujauzito vimepungua kutoka 14 mwaka 2023 hadi visa 6 vilivyoripotiwa mwaka huu wa 2025. Aidha, baada ya ufunguzi wa kituo spesheli cha afya Vihiga kinachotoa huduma za kimsingi pamoja na zile za dharura kwa kina mama na watoto wachanga, huduma za afya zinaendelea kuimarika.
That is a model health facility where we expect excellence, patient care, training, and research. In fact, we don't want to see any mother, Your Excellency, to come in that facility to be a statistics in terms of we've lost how many.
Tunasema mama yeyote asizalie nyumbani. Every reason ile ilikuwa inafanya wakina mama wanajificha despite our effort, sahi haiko because of this building.
Hatutaki kupoteza maisha wa kina mama. Ndiyo maana M-Pesa Foundation imechukua jukumu kuwa tutafanya kazi pamoja na serikali za county ili tuweze kuimprove facilities katika kaunti zetu.
Sasa hii hospitali mama akikuja hapo, hakuna kifaa ambao kinakosa kwa hii hospitali kwa upande ya kina mama wakati wanataka kuzaa na wale watoto, hata wale ambao watazaliwa kabla hawajafika ile muda, tuko na vifaa na mashini ya kuhakikisha huyo mtoto anaendelea kuwa mpaka afike kiwango ile inatakiwa.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani tukuarifu, na ni kwamba mashindano ya gofu ya Invitational Golf Tournament yalitamatika katika klabu ya gofu ya Windsor Golf Country katika kaunti ya Kiambu, huku wachezaji chipukizi wa gofu wakionyesha umahiri wao katika mchezo huo. Mashindano haya yalijumuisha vijana wenye umri wa kati ya miaka 13 hadi 15, huku Zara Mutungi akiwa ni mchezaji ambaye ametamba zaidi katika mashindano haya. Mashindano haya yalilenga kukuza mchezo wa gofu nchini.
Taking putts, I was sinking everything, and then day 2 and day 3 I just collapsed a bit, but I'm really happy with my score and I'm really happy to have won. My putting was good, my chipping was good.
Then it started becoming evident through by hole 14, I was 2 up. Then hole 15, I became 3 up. Then hole 16, he made a great birdie. I dropped a bogey there.
Very busy season, close to 50 competitive events and a lot of development activities, travels for our elite juniors who have represented the country at different levels. And we are very happy to be ending this year on a very high note.
AAJTC, a junior event, which is a regional event. We have several international events. We have Victoria Cup out of the country. We have Africa Amateur. So next year is going to be a very busy, busy year for golf in Kenya.
The most exciting thing was also the coming in of the two tournaments for the professional golfers. We had the SDT, that's the Sunshine Tour Development Tournament, that we really appreciate IMG for working together with them and bringing the tournament.
Tuangazie ya ughaibuni. Fulham wakicheza nyumbani waliibuka na ushindi wa bao 1-0 jana usiku kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Bao la kipekee na Na mtazamaji, dakika 24 zimekatika baada ya kutimu saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Hapo ndipo nahitimisha awamu hii ya taarifa za TV47 Matukio mchana huu, lakini kipindi kinachofuata ni Afcon Extra. Mwandishi wetu wa masuala ya spoti na kikosi chake wako dhabiti kabisa, wako ange kabisa. Tony Kwalanda atakuwa na kuburudisha kwa spoti na vilevile kuna vifurushi mbalimbali ambavyo unahitaji kushinda. Hayo yote katika muda usiokuwa mrefu hapa ndani ya TV47. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Mchana mwema na sikukuu njema za Krismasi wadau.